The standard of what you do, kiwango cha matendo yako, kiwango cha kile unakotenda. The standards of your work, the standard of what you do, viwango vya vile ambavyo unavifanya katika maisha. Kuna viwango vya kila kitu. Ndio maana tuko na authority inaitwa KEBS to check the standards of whatever that is coming into Kenya. Kenya Bureau of Standards. That authority checks whatever that is coming into Kenya. Does it go by the standards of whatever that is coming, that is in Kenya? That is what we want in Kenya. The standard of what you do. Kuna KEBS, kuna authority nyingi. Unapata ya kwamba vitu ambavyo vinakuja Kenya kutoka China mengi hayawezi ingia Amerika kwa sababu viwango vya Amerika ni tofauti na viwango vya Kenya. The standards of America are different from the standards of Kenya. Maybe the ones of Kenya are lower than the ones in America. Kuna magari unapata Kenya, hautayapata Amerika, hautapata kule England, kwa sababu viwango vyao ni vitofauti. Zile vitu kwao vinaitwa substandard, vile vitu kwao vinaitwa substandard, vikupita viwango ambavyo vimewekwa. It did not pass the standards that are being put by that country. That is why this morning I am here to ask you of what you do. Will it pass the standards of heaven? Will it pass the standards of the kingdom of God? Whatever you do this morning, I want you to ask yourself, that's what you do. Matendo yako, mwenendo wako, je, itapita kwa viwango, kwa kipimo cha mbinguni? Siku ile KEBS ya mbinguni, siku ile Kenya Bureau of Standards ya mbinguni ama Heaven Bureau of Standards itasimama kuangalia matendo ya Sunday, matendo ya mtu fulani mahali hapa. Je, ukisimama unapopitisha katika vile viwango, je, matendo yako yatapita? Utaingia katika ufalme wa Bwana, utaingia mbinguni. Will you go into heaven when there will be judgment, when your works will be judged by the standards of heaven? That's what you do. Qualify according to the standards of heaven. Mambo mengi tunayaona. Nimekwambia kuna magari unapata mahali hapa, kuna masimu tuko nazo hapa haziwezi kanyaga America, inaitwa substandard. These are substandard phones according to the standards of America. Kuna vitu vingine ambavyo viko mahali hapa haviwezi, lakini kwetu Kenya inaweza. Lakini sasa siongelelei serikali za ulimwengu, naongelelea ufalme wa mbinguni. Siku ile ambako matendo yako itaonekana, vitabu vitafunguliwa. Danieli anasema hivyo, anasema vitabu vitafunguliwa, vitabu vya matendo yako wakati unapita, wakati unatembea. Ndio maana unasikia siku ile ni siku ya kilio na kusaga meno, kwa sababu watu wengine watapatikana uchi. Unapatikana uchi kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yako ndiyo mavazi yako ambayo itakuvalisha taji, itakuvalisha manguo mazuri. Utapatikana uchi wakati ule Yesu mwana wa Mungu hatadhihirishwa, hatatolewa angani. Aha, ndio maana nataka nikwambie siku ya leo, Kenya kinatumika kuangalia, kupima matendo yako ili kuonekana kama imefika viwango vya mbinguni. Our works will be judged by fire. Matendo yetu itapimwa kwa viwango vya moto, vitapitishwa moto. Moto ndio itakaohukumu matendo yangu, matendo yako. Wakati zitapitishwa kwa tanuri ya moto, aha, huenda wengine wataungua kwa sababu yale wanayotenda haipita, haiendanani na viwango vya mbinguni. Ndio maana unapokamilisha kupitishwa kwa moto unapatikana uchi, hauna chochote, hauna matendo ya kukutetea mbele za Bwana. Hakuna kenye kutetea mbele za Bwana. Wakorinto wa kwanza Wakorintho, First Corinthians chapter number 1 from verse 3 through to from verse 3 through to number 9. In the name of Jesus. The standards of your work. The standards of your work. Viwango vya matendo yako, je, yako namna gani? Je, yako namna gani? Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, in the name of Jesus, chapter number 3, chapter number 3, 10 to 16. That is First Corinthians chapter number 3, 10 to 16. Wakorintho wa kwanza 3:10 mpaka 16. Kwa neema Mungu aliyonipa, niliweka msingi kama mjenzi stadi. Niliweka msingi kama mjenzi stadi ya mtu mwingine stadi, na mtu mwingine anajenga juu yake, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mmoja anapasa awe mwangalifu jinsi anavyojenga. Lakini kila mmoja anapaswa awe mwangalifu jinsi anavyojenga, kwa maana hakuna mtu yeyote awezaye kuweka msingi mwingine wowote isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo, ambao ni Yesu Kristo. Kama mtu yeyote akijenga juu ya msingi huu kwa kutumia dhahabu, kama mtu yeyote akijenga juu ya msingi huu kwa kutumia dhahabu, fedha, vitu vya thamani, miti, majani au nyasi, vitu vya thamani, miti, majani au nyasi, kazi yake itaonekana ilivyo, kwa kuwa siku ile itadhihirisha, kwa kuwa siku ile itadhihirishwa kwa moto, nao moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu, utapima ubora wa kazi ya kila mtu, nao moto ungepiga mstari mahali pale, nao moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu. Kama kile kilichojengwa kitabaki, itapokea thawabu yake. Kama kile kilichojengwa itabaki, atapokea thawabu yake. Kama kazi kitateketea, kama kazi yake itateketea, kama kazi kitateketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe hataokolewa, lakini tu kama mtu anayenusurika kwenye moto, lakini tu kama mtu anayenusurika kwenye moto. Je, hamjui ya kwamba ninyi wenyewe ni hekalu la Roho, hekalu la Mungu, na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, anakaa ndani yenu, anakaa ndani yenu. In the name of Jesus. Wathesalonike, Second Thessalonians chapter number 1. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3, sura ya kwanza mstari wa 3. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 9, nasema kwamba tunaikumbuka daima kazi yenu ya imani mbele za Mungu aliye Baba yetu, taabu yenu katika upendo na saburi yenu ya tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zetu mpendwao na Mungu, kwa kuwa tunajua kwamba Mungu amewachagua.
Kwa sababu ujumbe wetu wa Injili haukuja kwenu kwa maneno matupu, bali pia ulidhihirishwa katika nguvu na katika Roho Mtakatifu, tena ukiwa na uthibitisho kamili, kama vile ninyi mwenyewe mnajua jinsi nenda katikati yenu, kama vile nyinyi wenyewe mnavyojua jinsi tulivyoenenda katikati yenu kwa ajili yenu, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, ingawa mlipata mateso mengi, ingawa mlipata mateso mengi, mlipokea lile neno kwa furaha katika Roho Mtakatifu. Hivyo ninyi mkawa kielelezo kwa waumini wote katika Makedonia na Akaya. Kwa maana kutoka kwenyu neno la Bwana limesikika, si katika Makedonia na Akaya tu, bali pia imani yenu katika Mungu amejulikana kila mahali, kiasi kwamba hatuna hata haja kusema lolote kwa habari yake, kiasi kwamba hatuna haja ya kusema lolote kwa habari yake, kwa maana watu wa maeneo hayo wenyewe wanaeleza jinsi mlivyopokea na jinsi mlivyomgeukia Mungu, mkaacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli, na ili kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye Mungu aliyemfufua katika kwa wafu, yani Yesu, yeye aliyetokea kutoka ghadhabu inayokuja, yeye aliyetuokoa kutoka ghadhabu inayokuja. Paulo anazungumzia kuhusu viwango vya matendo yako. The standards of what you do, the standards of your work, the standard of what you do. Whatever you do in this life, does it qualify to go to heaven? But before you qualify, it will go through fire. Everything that you do, the standards of measure, it'll be, I say the standards of measure, it will be fire, it will be measured by fire. Whatever that you do, chochote ambacho unakifanya kitapitishwa katika moto. Ile moto indakayo ndiyo itakayosema kama kweli umepita ama hujapita. Paulo akasema, sikiliza, sisi kwa neema, yeye ameweka msingi mzuri, msingi ambaye ni Yesu Kristo. Katika msingi huu kitu, kuna mtu atakuja kuichukua msingi huu na akaujenga juu yake. Tukaambiwa kwamba, akasema, sikia, mtu mwingine atakuja kujenga juu yake kutumia dhahabu, mwingine atatumia fedha, mwingine atatumia miti, mwingine majani, mwingine nyasi. Hiyo haijalishi, tumia kenye utatumia, iwe ni dhahabu umeitumia, iwe ni fedha umeitumia, iwe ni miti umeitumia, iwe ni majani umeitumia, lakini je, itakapopita kwa moto, je, ikipitishwa kwa moto, matendo yako itafika kwa Bwana ama itaungua ama itamalizika? Ile ambalo unalifanya itapita kwa moto ama itaungua, itayeyuka, kwa sababu haijafikia the standards of heaven, the standards of Jesus Christ, the standards of Jesus Christ, the standards that Paul said, look here, I have laid the foundation ambayo Yesu Kristo amenipa neema. Sasa ninyi nanyi, mwingine ambaye Paulo hakumtaja, kasema mwingine atakuja kujenga kutumia vitu mbalimbali, vitu vya thamani, vitu vizuri, ataujenga. Lakini akasema kuna siku haya matendo yote yatapitishwa katika moto. Yale niliyofanya, yale uliyofanya yatapitishwa katika moto. Ikipita kwa moto, mtu atapewa thawabu. Ikipita kwa moto, itapewa thawabu. Uchungaji wangu, kazi yangu katika Bwana, niwe nimejenga kutumia thawabu, sawa. Lakini je, hiyo thawabu kitayeyuka kwa moto? Je, hiyo nyasi itayeyuka kwa moto? Wewe uimbaji wako, Wewe kusaidia mtu, kusaidia jirani, iko namna gani yale matendo yako? Je, ikidhihirishwa kwa moto, will it pour by the standards of heaven? The standards of heaven is fire. The fire of the Holy Spirit, the fire of God, that it will destroy everything that is against God. Chochote ambacho kiko kinyume na Bwana, chochote cha unajisi ambayo itateketezwa, it will be destroyed by fire. Will your work be destroyed by fire? Kazi yako itachomwa na tanuri ya moto. Paulo akasema haijalishi wale ambao watakuja kujenga, haijalishi ni nini uko nayo sahihi ambao unafanya katika ufalme wa Bwana. Huenda ni kufagia kanisa, huenda ni kusaidia mahali, lakini je, ile ambayo unafanya ikiwekwa kwa moto, utapata hasara ama utapata thawabu? Paulo akatuambia kuna kanisa fulani ambaye alienda kuwahubiria, kanisa hili la Wathesalonike, alienda akawahubiria kule. Alipohubiria kule, wakapokea kazi ya Paulo. Walipopokea kazi ya Paulo, wakaendelea kujenga juu ya msingi wa Paulo. Paulo anasema hata mtu angehitaji kuhubiri, hata mtu angehitaji kusema lolote, kwa sababu kazi ya wale watu ambao wameifanya inazungumza mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu. Mpaka Paulo anasema sikia, hata si uko peke yake Akaya, hata si uko peke yake Makedonia, hata imeenea zaidi kwa sababu ya matendo yao. Paulo anasema hata mmepitia saburi, mmepitia mateso mengi, lakini kwa saburi mmeendelea kutenda kazi, mmeendelea kutangaza imani, mmeendelea kutangaza neno, mmeendelea kudhihirisha kazi ya Bwana. Wanapitia changamoto. Paulo anawaambia sikia, tunajua mmepitia mateso, you persevere through sufferings, but your faith inaongezeka, imani yao kwa sababu ya matendo yao ambayo inaonekana. Watu wanaona kweli walipokea neno, kweli walisikia kutoka kwa Paulo, kweli walisikia neno la Mungu, mpaka wengine wanaokoka. Paulo anasema sikia, sitahitaji hata kusema lolote, kwa sababu nilipoweka msingi mmejenga vizuri. Hata kazi yenu inatoa ushuhuda mbele za Mungu, kazi yenu inanena kwa Mungu. Sijui kazi yako asubuhi ya leo inanena nini mbele za Bwana. Kazi yenu, kazi yako imefanya Mungu wako akakejeliwe, imefanya Mungu wako akatukana, imefanya Mungu wako akadharauliwe kwa sababu ya vile unavyoifanya, kwa sababu kazi yako haipiti katika viwango vya mbinguni. Inapowekwa kwa moto haipiti. Umefanya watu akasema, je, umeokoka kweli? Hata afadhali sisi hajaokoka, afadhali sisi ambao tumjui Mungu. Je, kwa sababu kazi yako hata machoni pa wanadamu. Paulo anawaambia Thesalonike, hata tukija pale hatuhitaji kusema lolote. Watu wameona kazi yenu, watu wameona kazi ya imani yenu, kwamba mlipokea kweli, kwamba mlipokea kweli, kwamba mlipokea ninyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, ingawa mlipata mateso mengi, mlipopokea lile neno kwa furaha katika Roho Mtakatifu. Hivyo ninyi mkawa kielelezo kwa waumini wote wa katika Makedonia na Akaya. Na kwa maana kutoka kwenu neno la Bwana limesikika, si katika Makedonia na Akaya tu, bali pia imani yenu katika Mungu amejulikana kila mahali, kiasi kwamba hatuna haja ya kusema lolote kwa habari yake, kwa maana watu wa maeneo hayo wenyewe wanaeleza jinsi mlivyopokea na jinsi mnavyomgeukia Mungu. Jesus. These people, kazi yao, wameacha masanamu, wameacha vitu ambavyo wamekuwa kiabudu, wameacha vile vitu ambavyo wamekuwa kifanya, mpaka watu wengi wanasema kwa kweli huyu aliokoka, kwa kweli huyu amemjua Mungu, kwa kweli. Mpaka mtu anakufuata na kwambia niombe, anakwambia mimi napitia haya, nisaidie.
Nipe wosia, give me advice, nisaidie, nitafanya nini? Kwa sababu ameona matendo yako, kwa sababu ameona kazi yako, hata wanampokea Mungu kwa sababu kazi yako ina qualify. Paulo akasema hata si kwa wanadamu peke yake, hata mbele za Mungu kazi yako imejulikana. Kumaanisha Paulo anawekea msingi. Alipowawekea msingi, kuna mwenye alimejenga na dhahabu mpaka kazi yake inameremeta kutoka mbali. Somebody came and built with gold. Inaonekana si Makedonia peke yake, si Akaya peke yake, si kwengine, mpaka hata kabla hujahubiri, basi hata usihubiri, tunaokoka tu, watu wanakuja tu kwa Mungu. Lakini sisi wengine wetu tunapigana na wale mataifa ambao watu hawajaokoka, tunatukanana nao, tunafanya vituko vingi. Jumapili tumevaa mavazi mazuri, tumepiga pasi, tumevaa tai, tumekuja kanisani. Hatujui ya kwamba ipo moto itapima kazi yako. Kweli umejenga na dhahabu, lakini moto ikija hiyo dhahabu inayeyuka, unaenda hasara. Umejenga na miti, kuna mwingine atajenga na nyasi, atabambanya. Paulo akasema huyo mtu hata yake hata ikichomeka bado ataokolewa, lakini atapata hasara. Kazi yako unafanya katika ufalme wa Bwana isiwe ikakosa thawabu. Kazi yako unafanya katika ufalme wa Mungu isije ikakosa thawabu, kwa sababu hujui viwango ambavyo vitatumika mbinguni. Chochote unachokifanya jiulize, je, moto ikidhihirishwa, kazi yangu ya kumtumikia Mungu, je, itapita kwa hii moto? Ama nafanya nikiwa nanung'unika ndani ya moyo wangu, nafanya nikiwa na chuki ndani ya moyo wangu, nafanya nikiwa na mawazo mabaya ndani ya moyo wangu. Je, moyo wako ina nini? Kazi ambayo unaitenda ulipoamka kajitayarisha, unakuja kanisani, angalia moyo wako, kaangalia leo ambacho utakifanya mahali hapa, inasemaje huo moyo wako? Tunaambiwa iko siku atadhihirishwa kule angani na atashuka, si vile alishuka wakati ule, si vile aliwekwa kwa hori, si vile aliwekwa mahali ambako kuna ng'ombe, kuna kuchafu. Raundi ya kiza, mara ya kiza, hata kuja hivyo, hatadhihirishwa kwa moto. Moto ndiyo itakaomtangulia, moto ndiyo itakaoshuka. Hiyo moto ikishuka inateketeza vyote ambavyo vimefanywa na wanadamu kinyume na Mungu, lakini yale yamefanywa kwa msingi ya Yesu Kristo, hao ndio wanapewa mapawa kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu ya kazi yao, ambapo inapopitishwa katika moto, ikipita kesi ya mbinguni, kesi ya mbinguni ni moto. Kenya Bureau of Standards inapita, Heavenly Bureau of Standards ni moto ulao. It consumeth anything that is against God, that is not going by the standards of heaven, inateketea. Jiulize siku ya leo yale unayotenda, je, kweli umepata msingi ambao ni Yesu Kristo, misingi iliyowekwa na mitume, misingi ya kanisa? Je, unajenga namna gani? Kwa kweli unatumia dhahabu, unatumia vito vya thamani, unatumia majani, unatumia miti, unatumia fedha, lakini je, itapita kwa moto? Will it qualify? I told you there are many things that are not in America because they don't qualify according to the standards of America. Ambazo ziko Kenya, kuna magari tunaendesha, magari tunatumia, haviko America, haviko London. Wachina walipotengeneza KEBS yetu ikaangalia inapita katika viwango vyetu, ikapitisha, lakini ikifika ya kule inasema hapana, this one has standards, they don't qualify to enter into our country. Will your work be substandard before God? Will your work be substandard before the heavenly kingdom? Kazi yako itakuwa namna gani? Je, kazi yako itapita viwango, ikaendane na viwango vya mbinguni, ikaendana na viwango vya ufalme wa Mungu? Ni wakati wako wa kuangalia sasa yale ambayo unayatenda. Ni wakati unaangalia. It is a moment you reflect. The moment you reflect upon whatever that you do, ask yourself, does it qualify As per the standards of Jesus Christ, as per the standards of God in heaven, does it qualify? That's what I do. That's what I do. Profess and profess the faith. Does it show the faith that I profess? Who I proclaim to be? I say I am a Christian. Does my work go according as per what I confess, as per my faith? Tunaambia kanisa la Wathesalonike, hakuna mwenye angestahili kuongea kwa sababu yale ambayo walifanya, waligeukia Mungu kweli, wakaacha sanamu, wakaacha vitu vya kale, watu mpaka wakajua yule ambaye alikuwa akienda kwa waganga kweli haendi tena kwa mganga, yule ambaye alikuwa akifanya usharati hafanyi tena usharati, yule ambaye alikuwa akifanya vile hafanyi tena vile, yule ambaye alikuwa namna ile hayuko tena vile, kwa sababu kazi yao ilionekana, kwa sababu imani yao ilionekana kwa matendo yao, ilionekana kwa yale walikuwa wakiyafanya, ilionekana kwa mabadiliko ya matendo ambayo walikuwa wakiyafanya, ilionekana kweli wameacha sanamu, kweli wameacha kuabudu miungu, kweli wameacha, wamegeukia Mungu. Watu wakaona kazi yao, wakaona mienendo yao, watu wakasema kwa kweli hii imepita, kwa kweli hao watu wanamjua Mungu. Siku ya leo nakuuliza uliye mahali hapa, that's what you do qualify to enter into heaven. Tunaambia kazi yako ikipita viwango vya moto, siku ile utapewa thawabu. Hujasikia? Kazi yako inapopitia katika moto. Mpaka Paulo akasema hata yule aliyejenga na nyasi, kazi yako ikipita katika moto unapokea thawabu, you receive a reward. Lakini kazi yako ikiungua, japo unaenda mbinguni, ukifika mbinguni unaonyesha siki, angalia ile ambayo unaangalia hii, watu wa Lamu wangeokoka kama ungeshika imani vizuri. Unaambiwa wewe ndio ungeenda kwa bishop kule Malindi uhubirie watu. Unaambia ile ambayo ungeenda taifa fulani, lakini yale unafanya saa hii inafanya hata Mungu akukane, Mungu akupe kisogo, kwa sababu kazi yako haidhihirishi imani. Tukaambiwa siku ile, in that day, kila kazi itaonyeshwa. Siku ile nuru itaangaza kazi ya kila moja na itaonekana jinsi ilivyo. Wacha sasa tumeng'ara, wacha sasa tumejipaka mafuta, tunakaa kumeremeta. Je, moyo wako inasema namna gani? Je, kazi zako ambazo unafanya ziko vipi? Unapoenenda shughuli zako, unapoenenda Kongowea, je, ni wewe ni mtu wa matusi, ni mtu wa hasira, ni mtu wa masengenyo? Wewe ni mtu aina gani? Yale yote tunayofanya, whatever you do in the kingdom of God, is it laced? Imechanganyikana na vitu ambavyo Mungu hataki. Kazi yako ina unajisi nyingi. Kazi yako inasababisha ghadhabu mbele za Bwana. Maabudu yako unapofika mahali hapa, kwenye unaenda kila mahali, je, iko namna gani? Jiulize siku ya leo. Jiulize siku ya leo. Inamisha kichwa chako, chukua dakika moja. Mwambie Bwana, angalia matendo yangu. Naomba siku ile itapita katika viwango vya moto, Mungu nikapate thawabu. Nisaidie kazi ninafanya isikuwe ni bure. Nisaidie Bwana wa mabwana, nipe Roho wako Mtakatifu akapate kunifundisha, akapate kunifundisha nikayatende yale unayotenda Baba yangu kwa viwango vya mbinguni. By the standards of heaven, may I do whatever that I do as per the standards of the work of God, of the word of God, of the word of God. May I do whatever I do by the standards of Jesus Christ. Ninapojenga na dhahabu na fedha kenye nitatumia kuijenga katika ufalme wa Mungu, wacha ikapite in the name of Jesus. Zungumza tu na Bwana, zungumza tu na Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Asante. Sijui kwa nini maashas wanaketi. Wewe ni asha na umeketi. Watu wanateseka huko nje. Kazi yako hata sijui itapita. Endelea kuzungumza na Bwana. Maasha, si mnaona kazi yenu vile hata ha. Zungumza tu na Bwana. Maasha wanapoamka, saidieni watu kuingia kanisani. Elekezeni watu. Mwambie Mungu kazi yangu. In the name of Jesus. Asante Bwana wa mabwana. Asante Bwana mwenye nguvu. Asante Bwana mwenye uwezo. Nisaidie kazi yangu itakapopita katika moto nikapata thawabu. The standards of your work, the standard of what we do, but be to be valued against fire. Jesus. The name of Jesus. Asante Bwana wa mabwana. Tusaidie tukatende yale ambayo yakipita kwa moto yatapokea thawabu, yale ambayo ikipitishwa katika tanuri la moto ikapokea thawabu. Angalia huduma yetu, angalia wengi Baba wanaofanya kazi mbalimbali, wanaosaidia watu mbalimbali, kusaidia kwao kikapokea thawabu kutoka mbinguni, kikapokea kutoka thawabu kutoka mbinguni. Tusamee yale tumesaidia tukasengenya, yale tumesaidia tukasema. Tusamee yale tumeyafanya tukiwa tumeshukisha viwango vya mbinguni, tukiwa tumeshusha viwango vya neno lako Bwana wa mabwana. Kapate kutusamea, kapate kututakasa. Kuanzia leo Mungu wangu tusaidie, Roho wako akapate kutuelekeza, akapate kutusaidia tukatende yale yakipitishwa kwa moto, kutakuwa na thawabu. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uwezo, asante Bwana wangu. Baba, katika jina la Yesu nakabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako Bwana. Watoto wako mahali hapa, naomba kututakasa, takasa matendo yetu Baba, yale yanayoandikwa na vitabu vya malaika Baba, matendo ambayo inakiliwa kwa vitabu Baba, ikawa ni matendo mema, ikawa ni matendo ambayo yatapokea thawabu siku ile utadhihirishwa. Asante Mungu wangu uliye juu mbinguni. Baba, nakabidhi kila mmoja aliye mahali hapa mikononi mwako, wabariki, watende mema, wanaotoka wa ibada wa kwanza wakabarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Amen. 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 Unatoka kwa ibada ya kwanza, unaweza leta matoleo yako. Kama unahitaji bahasha, unaweza itisha bahasha, bahasha la fungu la kumi, la special seed, your offerings, in the name of Jesus. Asante Bwana wa mabwana. Sasa chukua matoleo yako kwa haraka haraka. Amen, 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 amen. Hallelujah, we bless you. Baba anabarikisha matoleo mbele zako. Vuvia pumzi yako ikawe na mema. Matendo Mungu wangu wanapokutolea kwa imani, wacha kazi ya pesa zao siku moja ikapokea thawabu kutoka kwako. Bwana wa mabwana, na bariki watoto wako, na bariki matoleo yao. Wacha wanapokutolea Mungu wangu ukawatende mema, ukawatende muujiza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen, amen. Mungu awabariki mnaotoka kwa ibada ya kwanza. Mungu atende mema. Mnaweza leta matoleo yenu mkaeka mahali hapa, na Mungu awabariki wale wako mtandaoni. Mnaweza toa sadaka zenu kupitia namba ambazo ziko katika mtandao. You may give your offerings through the numbers that are on the screen, through the numbers that are available on our social media platform. And God bless you, God bless you, and God bless you. Shalom and shalom. Amen. Amen.